Midomo, ilo domo lake sio amelipata hapa, lakini ni mtoto wa mzee Abdul. Wewe kamchukue Diamond mkamate, angalia vidole vya nani. Alikuja London, tulikwenda kwenye show yake, nilikwenda karibu, hajanijua mimi nikapiga picha. Unajua anapoongea na sisi.
Diamond Platnumz hatuona akipiga picha na Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto.
Kwa sababu Diamond anamuogopa mamake. Mamake alimpiga Hamisa before, si unakumbuka? Alimpiga ngumi, alichukua wig whatever, ambayo hiyo ni tabia.
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Yes, ibana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa popote ulipo na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumekutana na familia Mzee Abduli, na bila shaka unaona kabisa mbele yako pale dada yetu pale ama mama yetu mpendwa Zubeda na Mzee Abduli yuko pale. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Wengi mnafahamu mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa. Tunakwenda kupiga nao story mbili tatu hapa. Mamangu, shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku?
Nzuri.
Naona umerejea tena nyumbani.
Yeah, nimekuja kwa sababu ya matatizo kaka yangu alifariki. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Siku ya jana majuzi kulikuwepo na taarifa mbalimbali ambazo zilisambaa mtandaoni zikimlenga Diamond Platnumz kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye muda mwingi watu wanafahamu kwamba mtoto wa Mobetto ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini taarifa zinasema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz ni wa mwanamuziki ambaye ni Billnass. Dadangu Zubeda, umepataje ama umepokeaje taarifa hizi?
Nimepokea kwa huzuni kubwa sana kwa sababu kipindi namuona Hamisa Mobetto alikuwa na Diamond kipindi kile wakati Zari yupo, mpaka wamekosana na Zari, tunaona yote kwenye newspapers na YouTubes. Kipindi kile ndio Alpha alikuwa rafiki wa Esma Platnumz. Actually ndio kipindi kile aliconceive, alipata mimba ya mtoto wake Dylan. Na yule mtoto ni wa Diamond, sio mtoto wa Billnass whatever. Mbona walimuonaje Billnass sasa hivi? Mtoto ana miaka mingapi huyo? Yule mtoto ana miaka kama baba, ana miaka 4.
Kama minne hivi eh?
Sasa kwa nini wakati alizaliwa huyo Billnass hajaenda kumchukua hospitali? Na kwa nini hajamtunza kama ni mimba yake hiyo masaa yote? Sometimes wanasema kijana wa Kenya, which ni uongo mkubwa sana. Yule mtoto ni wa Diamond. Waache uongo, kama wanataka tu wapate chumvi waongee Hamisa Mobetto wanunulie, basi sio kwenda kumsingizia mtoto wa watu kitu kama hicho. Ni mtoto wa Diamond.
Mnakumbuka miaka miwili imepita, Hamisa Mobetto alishawahi kwenda mahakamani akalalamika kwamba mtoto wangu apate matumizi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kesi ilifika mahakamani.
Yes, ilifika mahakamani ile alidai mtoto atunzwe, hajadai mtoto kwamba sio kwake. Kuna vitu mbili tofauti. Amekwenda pale kupata matumizi ya mtoto wake. Kama unavyomjua Diamond, akizaa na mtu amtunzi mtoto, hapendi kutunza watoto mpaka wamfanyie fujo. Uliona Zari alikuwa atunzi watoto mpaka amechukua wanasheria South Africa. Umeona Tanasha mpaka amelia Nairobi ndio akamtunza mtoto. Kwa hiyo ana character moja ambao akizaa watoto hapendi kuwatunza kama hajakuwa na mama yake. So is the same as Hamisa Mobetto. Naye pia alikwenda mahakamani ili mtoto wake atunzwe kama mtu yoyote yule anayefanya, kwenda kwenye ustawi wa jamii. Kama baba hakubali kutunza mtoto, mtu yoyote angekwenda kwenye ustawi wa jamii. Lakini Dylan ni Dylan, ni mtoto wa Diamond, yeah, Platnumz.
Lakini muda mwingi sana tunaona Diamond Platnumz akiwa bega kwa bega na Tanasha Donna, lakini pia tunaona Diamond Platnumz akiwa kwa Zari pale South Africa. Hatuoni ukaribu hapa katikati, yani ukaribu wa Diamond Platnumz na Dylan, lakini pia na Hamisa Mobetto. Labda ni vitu gani ambavyo vinachangia Diamond kukaa mbali kidogo na Hamisa Mobetto, lakini pia na huyu mtoto?
Huo ni uonevu tu. Wanamuona Hamisa Mobetto huenda ni mpole sana, sio mkali, sio mkali kama Zari. Sabata Zari alipata tabu the same.
Na ali mpaka amewapeleka kwa wanasheria. Ndio maana wakamtunza mtoto. Sasa Hamisa Mobetto a little bit civilized. Unajua hata akionewa amenyamaza kimya, kwa sababu ni mtu wa mipango yule. Ni mfanyabiashara mzuri sana. Unamwona ameingia America na Rick Ross. Ni wanamuziki wakubwa sana wa dunia. Unafika karibu na Rick Ross, that means she has done very well actually, yeah.
Yaani iko hivi, yani Diamond Platnumz hatuona akipiga picha na Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto.
Kwa sababu Diamond anamwogopa mamake. Mamake alimpiga Hamisa before, si nakumbuka? Alimpiga ngumi, alichukua wig whatever, ambayo hiyo ni tabia. Kwa nini umpige mtoto bibi wa mtoto wako? Mimi na mkwe wangu pale siwezi kwenda kumpiga yule kwa sababu ya mwanangu. No, nitampenda sana. Mama Dangote ndio chanzo cha mtoto wake kuja kutomwangalia kwa sababu hampendi Hamisa Mobetto sana. Tunaona katika magazeti hiyo tunasoma. Mimi niko kule lakini nasoma sana. Hampendi Hamisa. Na Hamisa Mungu anaendelea kumpa baraka nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala hili Hamisa Mobetto kaonewa.
Kaonewa sana. Ameonewa sana. Hapendwi, anatukanwa sana, lakini ni mtu mpole sana na anajiheshimu sana Hamisa Mobetto, yeah.
Sawa, lakini baada ya taarifa hizi kusambaa mtandaoni, kwa nini Hamisa Mobetto alipaniki akaanza kujibizana na kulumbana na mashabiki zake?
Kwa sababu inauma, inauma. Tena ingekuwa mimi Hamisa angeenda kumfumua ngumi nani huyu Mpoki, whatever.
Ati?
Mpoki angekwenda kumfumua ngumi.
Yaani umpige ngumi Mpoki.
Yeah, nakwenda Mpoki, you come here Mpoki, ngumi, kwa sababu anajua, hajui anachosema. Hajui.
Lakini Mpoki ni mtu mzima, amefanyia uchunguzi haya mambo, ndio maana ameongea. Wanasemaga mtu mzima adanganyi.
Mtu mzima Mpoki kama angekuwa mtu mzima angejiheshimu kuongea vitu vya watu. Kwanza anaingilia unyumba wa watu. Yeye tumeingilia unyumba wake, yeye mke wake tunamjua, watoto wake aliozani wa kwake. Anajijua yeye. Ajiulize kwanza yeye watoto wake amewapima. Aende akapime aone kama huyo mke wake.
Mpoki
Mpoki namjua. Yes. Akapime wake kwanza before anaongea Hamisa.
ana mindevu mshikaji yule.
Hata akiwa na mandevu, akiwa na mapembe, sisi hatujali. Anamuonea sana Hamisa kwa sababu Hamisa ni mkimya sana. Hamisa angekuwa mkali kama Zari aje katika nani atoe ungenge ule watakimbia.
Baada ya Mpoki kuzungumza vile, watu wasema kwamba labda Mpoki ametumwa, yani kuna mtu nyuma ya Mpoki ambaye amemtuma Mpoki aje kuzungumza, yani Mpoki kama mwakilishi tu.
Lakini Mpoki ni comedian. Yule ni comedian, anaweza kaongea kitu chochote unajua. Anaweza kuwa yuko kwenye jokes or whatever. Lazima ukamhoji kwa nini ameongea hivyo. Ye ni comedian, so inaweza kuwa probably amejoke sasa ikaenda viral, sasa hatujui. Lakini siwezi kumlaumu sana comedian wote siwalaumu. So anaweza fanya kitu chochote, uchokozi ni wachokozi sana.
Kwa hiyo huyu mtoto sio wa Billnass.
Mtoto si wa Billnass at all. Mtoto wa Billnass ni yule amezaliwa juzi na Nandy, ndiye mtoto wake. Yes, Nandy, queen of I mean whatever Tanzania musician. Yeah.
Lakini Diamond Platnumz ana mdomo, alafu ile mtoto mdomo kama tofauti.
Mtoto anapozaliwa na baba na mama,
Kwamba yani ile mtoto angechukua mdomo wa Mondi mwenyewe.
angalia, sio lazima mtoto. Mbona Tiffah hana mdomo wa babake? Mbona Nilan hana mdomo wa babake? Sasa kwa nini wa Hamisa wanamtafuta wa mdomo wa nini? Kwanza mdomo mkubwa kiasi kile ni mzuri gani? Baba hana mdomo. Baba
Eti Mzee Abduli. Mzee Abduli, umeonaje haya mambo? Ni kweli ile mtoto sio wa Diamond Platnumz?
Mama kashamaliza alivyozungumza ni sahihi, kwa sababu kwanza ni mtoto wa kike anafahamu mengi kwa sababu mambo ya kike. Mimi sina la kuongea zaidi ya alivyoongea, siongee tofauti.
Lakini mzee unaweza kutia neno hapa.
Siwezi kutia neno zaidi ya hapo.
Tia neno bwana wewe. Tia neno.
Atie neno Mzee Abduli.
Mzee Abdul lazima tie neno kwa sababu Diamond, unajua mimi nimeangalia sana mikono ya Mzee Abdul na Diamond wamewekwa pamoja na mikono ni copyright. Halafu copyright wakikaona uso wa Mzee Abdul, midomo, ile domo lake sio amelipata hapa, lakini ni mtoto wa Mzee Abdul. Hiyo naiongea kila siku. Wewe kamchukue Diamond mkamate, angalia vidole vya nani. Alikuja London, tulikwenda kwenye show yake, nilikwenda karibu, hajanijua mimi nikapiga picha. Unajua anapoongea na sisi, piga picha mimi, oh, copyright. Yeah.
Kwa hiyo haufahamu kabisa kwamba ule mdomo kachukua wapi.
Ule mdomo wa ule mkubwa ule sio Mzee Abdul, hana mdomo mkubwa bwana. Ule mdomo tu ile sio ni la nane, probably mjomba wake whoever, lakini ile ni sura ya Mzee Abdul. Angalia vizuri jamani.
Sawa sawa. Mzee Abduli, mpe neno moja Hamisa Mobetto kwenye sekeseke hili ambalo linaendelea kwa sasa.
Awe mvumilivu, avumilie. Maneno mengi watu katika kitu kizuri, mara nyingi watu wanapenda kuzungumza zungumza mambo mengi. Asishangae sana azoe Tanzania. Tanzania watu wa kuzungumza zungumza sana sisi vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Akae angalie familia, angalie kama anapata riziki yake anatunzwa, basi ajue mtoto ni wa familia gani, aendelee na maisha tu kama kawaida. Yeah.
Neno moja kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ameshaambiwa kabisa huyu mtoto sio wa kwake.
Hawezi kuambiwa, yeye mwenyewe anajua. Wanajua wamempataje yule mtoto, kwa hiyo hata asiposema anajua yeye mwenyewe wamempata lini, wanaelewa wawili. Katika kupata mtoto ni watu wawili. Hiyo ni kati ya Diamond na Hamisa Mobetto. Wanajua wenyewe. Sisi hatujui. Hata mama yake hajui, Mama Dangote. Mzee Abdul pia hajui, lakini watu wawili wanajua wamempata wapi Dylan. Lakini yule ni Dylan Diamond. Abdul Juma on top. Ile yenye nyota ile. Ina nyota hiyo. PTV.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka umeona na umesikia mazungumzo haya. Tumezungumza hapa na mama yetu hapa Zubeda, lakini pia mzee Abduli pale, baba mlezi wa Diamond Platnumz. Tumezungumza vitu vingi sana. Zubeda amerudi kwa mzee Abduli. Kuna mambo ambayo kwa anazungumza na wameshamaliza, lakini sisi kama PTV Tanzania tukaona mambo yasiwe mengi bana, tumtembelee Zubeda na mzee Abduli. Tumezungumza vitu vingi sana, bila shaka umesikia na umeona, na hii ni PTV Tanzania.
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.